Willy Ruari, mkimbizi kutoka Burundi, amekuwepo nchini Kenya kwa muda wa miaka 7 iliyopita bila ya chanzo rasmi cha mapato. Ana stashahada ya mafunzo ya mitambo kutoka Burundi na nyingine akiwa nchini Kenya. Bado hajaweza kupata ajira ya kudumu katika mji mkuu wa Nairobi.
Unang'ang'ana na hali yako tu, ukipata mjengo unafanya, ukipata kazi yoyote tu juu hatuna makaratasi yenye naweza kufanya kazi ile kazi naweza sema kazi mzuri, hatukubaliwi, hatuna good contact, hatuna NHIF, hatuna KRA na hatuna NSSF. Na unajua hapa Kenya kupata kazi ni lazima uwe na hizo vibarua, hata kazi yoyote tu.
Matumaini ya Ruari ya kupata kazi nzuri hivi sasa yako katika kuharakisha utekelezaji wa sheria mpya ya wakimbizi ambayo Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta aliitia saini hivi karibuni kuwa sheria. Sheria hiyo inafungua njia kwa wakimbizi kuingia katika uchumi wa Kenya na maisha ya kijamii. Victor Odero wa Kamati ya Kimataifa ya Uokozi anasema sheria mpya ni fursa nzuri katika azma ya kuwawezesha wakimbizi.
There was no obligation, certainly in law.
Hakuna jukumu, kwa hakika sio katika sheria, kwa jimbo kufanikisha utoaji wa nyaraka halali kupitia kile ambacho wakimbizi wakaweza kupata fursa za kiuchumi na maendeleo ya kijamii, kimsingi kujitegemea.
Uwezo huo wa wakimbizi kushiriki katika maisha ya kieneo pia umekaribishwa sana na Umoja Mataifa ambao unasema utawafanya wakimbizi kujihisi wanathaminiwa na kuheshimiwa katika nyumba zao mpya.
Integration for refugee is
Mwingiliano wa wakimbizi ni muhimu sana. Moja ya sababu wakimbizi hawataki kuwa vingine ni wanataka kuendelea na maisha yao wakati wakitafuta hifadhi katika nchi mwenyeji mpaka watapokurejea kwenye nchi yao kwa salama.
Sheria mpya inakuja kabla mpango wa kuzifunga kambi mbili kubwa sana za wakimbizi mwaka ujao nchini Kenya, ambazo kwa pamoja ni makazi ya zaidi ya watu 400,000, wengi wao kutokea Somalia au Sudan Kusini. Odero anasema sheria itasaidia kuufanya utaratibu kuwaondoa kwenye kambi kwa urahisi zaidi.
For those who know the context, the refugee camps.
Kwa wale ambao wanaelewa, kambi za wakimbizi kwa hakika sio endelevu. Nadhani hiki ni kitu ambacho watu wanakubali kila mahali. Kwa hiyo, swali limekuwa wapi au tunaweza kuwa na muundo wa kisheria ambao unatupa fursa kwa masuluhisho? Kile ambacho tunakiona katika sheria ni kwamba mambo yanakwenda mbele. Kwa hakika ni maendeleo.
Takriban wakimbizi nusu milioni nchini Kenya kama Ruari wanataka sheria kuchukua mkondo wake kwa haraka ili waweze kupata fursa ya kupata kipato halali na kuishi nje ya kambi. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukrani Khadija Riami kwa taarifa hiyo. Na ama kwa hakika wakimbizi na wafuasi wamefurahishwa na sheria hiyo mpya na utekelezaji wake ambayo imetiwa saini hivi karibuni na Rais Uhuru Kenyatta, ambapo itatoa fursa kubwa kwa wakimbizi kupata kazi lakini pia na elimu, japo kwamba imekuja wakati ambapo Kenya pia inatathmini kwa ajili ya kufunga kambi mbili kubwa mwezi Julai mwaka ujao, ikiwa pia inaelekea katika uchaguzi mkuu nchini humo.